Waandishi wa habari kwa kufika. Kama mnafuatilia mitandao yangu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, mashabiki zangu walikuwa wananiomba kwamba mwaka isiishe bila kuachia chochote, na nikaamua kutengeneza EP ya kufungia mwaka. EP inaitwa Sweet Melody. Kwenye Sweet Melody tuna ngoma 6 ambazo kuzitaja. Ya kwanza inaitwa Umeniteka ambayo tumeachia video yake leo sasa hivi tu tumeshapandisha video. Ngoma pili inaitwa Gaga, tumeshaachia audio pia iko YouTube na so tuseme audio zote ziko tayari, ishatoka leo hii na muda huu ambao nasema muda hii ishatoka. Ngoma tatu inaitwa Teamo ambayo nimeshirikisha, hawa ni vijana wangu, nafikiri ndio ni mara ya kwanza nawaonyesha mbele ya press. Hao ni vijana ambao wako chini ya record label yangu mpya ambayo inaitwa CBO Music. Leo ni mara ya kwanza nimewaletea, lakini wana ngoma moja ambayo wamesha kufanya inaitwa Mariana. Nafikiri wanaofuatilia kwa ukaribu wanajua kabisa kwamba Mariana waliachia kama mwezi wa miezi miwili iliyopita hivi. Hii ni ngoma ya pili ambayo nimewashirikisha, iko ndani ya EP yangu. Ngoma nyingine inaitwa Ringa. Ringa ambayo pia ina video yake, hata Teamo ina video. Tunaenda kuimalizia video kesho na Jumatano. So Ringa nimeshirikisha mdogo wangu ni artist pia mkubwa kutoka Burundi anaitwa Mr Champagne. Alafu tuna ngoma nyingine inaitwa Waone Gere ambayo nimemshirikisha Isha Mashauzi, my sister, my dada, queen of the best melodies Isha Mashauzi. Na ngoma nyingine wa sita inaitwa Wenge. Kwa kiufupi ni kwamba EP imetoka leo, audio 6 na video 1. Na leo hii nimewatambulisha wasanii wangu ambao wako chini ya record label wangu ambao wanaitwa CBO Music. Asante sana. Kama kuna swali.
Maswali, mwenye swali.
CBO Music ni nini labda kirefu chake?
Kirefu chake ni Christian Bella Obama. Ni majina yangu tu. CBO.
Okay, au wasanii sasa umesema wako chini ya lebo yako, ni kama kundi au kila mtu yuko kama solo artist?
Mfumo wangu ni tofauti kidogo, wako kama kundi kwanza. Wako kama kundi na nimeamua kuwatengeneza kama crew kwanza. Mwakani naanza nao tour na mwakani watakuwa na EP yao au album. Kwa sababu mimi ni kama unajua mimi ni mtu ambaye nafanya sana live show. Kwa hiyo sikutaka waishie kwenye ma playback. Nina wa train ili wao wanafanya concert. Kwa hata kama mimi sipo, naweza nilikuwa nakaa nawaona wao wanavyofanya show, wanasimama wote wanne. Unajua kabisa ukitaka kufanya live show vizuri mkiwa kundi na make sense zaidi. Kwa hiyo nimeamua kutengeneza wao kwanza kama kundi, lakini baadaye wakishazoeleka mbele ya mashabiki watakuwa pia wanafanya ngoma kila moja kivyake. Kwa hiyo nitakuwa nafanya kwamba huyu afanye tutengeneza ngoma moja, tunakuleta ngoma, lakini kwa mwanzo kwanza nataka waje kwanza kama crew, waje kama kundi, watengeneze ngoma kwanza, watengeneze ngoma nyingi kama kundi ili wakienda kwenye show wao wana enjoy vizuri. Yeah.
Okay.
Bella, una kazi kubwa sana, una Malaika Music Band, lakini pia una hawa vijana wako ambao pia umeintroduce leo. Uta maintain vipi kuwa manage hawa vijana, lakini pia same time una Malaika Music Band?
Unajua ukimuuliza msafisha mitaro kama kuna uchafu kiasi gani, hawezi kuogopa. Yaani wewe utaogopa, lakini yeye ataona ni kawaida tu. Kwa hiyo vitu kwangu, kwa sababu huko nje utaona kama kuna ni big deal, lakini kwangu mimi kwa sababu na uzoefu na experience, nimeanza mambo kitambo. Leo hii nimeshafikisha zaidi ya miaka 16 kwenye game ndani ya Tanzania. Nimeshaongoza kundi tangu Akudo Impact tangu 2600. Kwa hiyo experience nao hamna kitu ambayo inaweza kanisumbua hata kidogo, kwa sababu tangu 2006 nilikuwa naongoza kundi la Kudo Impact.
2006.
So mpaka leo hii, kwa hiyo kudili na vijana kundi hata mbili tatu kwangu sioni kama ni changamoto, haitakuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo najua hao na wanafanya style tofauti kidogo na Malaika Band. Kwanza mimi na enjoy. Si umeona wakija hapa wanapita kidogo tofauti na Malaika. Kwa hiyo mimi nataka nicheze kote kote. Kwa unajua mimi naimba Bongo Flava, naimba pia Bolingo, mimi naimba kote kote. Ndio maana hawa nimechukua kwa sababu wafanye muziki tofauti na Malaika, hawa naimba tofauti na Malaika. Lakini kwenye mfumo wa live. So nikienda Malaika tuna enjoy. Nikija pia na huko na enjoy. Kwa hiyo nitakuwa mimi tu najigawa, najua nafanya na deal nao vipi. Hamna tatizo lolote, ni fresh kabisa.
Haya ni matunda ya Bongo Star Search, ila ilikuwaje rahisi ku organize hivi, au pengine ilikuwa ni plani zako kwamba bana, mimi nikifika Bongo Star Search basi lazima ndo nitapick.
Exactly.
Pengine idea hiyo ulikuwa nayo kichwani, nitapick vipaji kutoka Bongo Star Search.
Mwanzoni nilikuwa na idea, napokeaga message nyingi, sio mimi tu, wasanii wengi najua wanapokeaga message kwamba kaka, nina kipaji, naomba support. Huwa tunapokea message nyingi kwa vijana ambao wako mitaani ambao hawajapata nafasi ya kutoka, lakini mimi sikujua kwamba naweza nikadili nao vipi. Lakini nilivyochaguliwa kuwa judge mwaka jana, nikasema hii sasa ni opportunity nzuri ambayo nijaribu kuangalia kama nitapata wale talent ambao nazihitaji. Kweli kabisa katika hawa hamna naweza kusema kama ni mshindi namba 1 hapa kwenye mashindano, lakini hao ndio vijana ambao nilipoint tangu wanaanza kwenye top 20, nilikuwa naonekana wa point, nasema huwa shinda sishinde na muhitaji, na nilikuwa nawaambia kwamba wewe baada ya mashindano nitafute, wewe baada ya mashindano nitafute, kwa sababu nilikuwa nimeshaona performance zao kwenye tour tangu wameanza, tunaingia top 20, top 10 walikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa najua tayari hao ni wana talent na nitadili nao vipi. Ni matunda BSS, yeah.
Okay, imekuwa tumeona baadhi ya watu kama akifikiria kuanzisha lebo anakuwa anaanza na msanii mmoja, baadaye kuongeza wa pili, wa tatu, lakini kwako imekuwa rahisi, umeanza na wanne. Tunaelewa jinsi ya kuwaongoza wasanii, kufanya video ni gharama, unaona, wapeleke mjini watu wapokee, kuna pesa lazima itumike.
Ndio.
So imekuwa easy kiasi gani kwako kuanza na wasanii wanne hao wote?
Sio kazi ndogo kusema, kwa sababu huwezi ukiangalia vizuri, mi binafsi sina matajiri ambao wanawekeza kwangu. Yaani mimi tangu nianze career yangu nimetoka Kudo Impact, mimi ni mtu ambao ni baada ya Kudo, mimi ni mtu ambao na fight vitu vyangu mwenyewe. Sio kwamba sihitaji watu, lakini bado hatupati watu sahihi ambao kuwekeza kwamba naweka hela kwa ajili ya my career, then sijapata watu kuwekeza pesa. Kwa muda wote mimi huwa naweka pesa zangu kwa mahesabu kwamba najua nini ninachokifanya na najua ninachokifanya mimi. So video of course ulivyosema ni magharama nini na nini, na pia nitakufanya kitu tofauti of course. Na ngoja kwanza. Yeah. Of course watu tunahitaji support, watu pia kutusaidia kuinvest, lakini huwezi kusubiri watu waje wawekeze. Wewe mwenyewe lazima usimame kwanza. Nina watu ambao wananisupport, lakini sio kwamba wao ndo wanaweka kipaumbele. Au kipaumbele ni mimi. Wanatakiwa shoot video, wanatakiwa vae, wanatakiwa wale, wanatakiwa waishi. Hapa tayari wana nyumba, wanaishi kwenye nyumba ambao wamepangisha nyumba nzima, wanaishi kabisa, hawaishi makwao, wanaishi kwao, yaani tuseme ni kwao mpya, wana makazi mpya ambao wanaishi pamoja. Tunaweza kusema kama ni kambi, sema ambao mazoezi, na kuna studio pale, wote ile tuna invest na wameshafanya video hapa, tunafanya video zingine, lazima wavae, lazima hivi na hivi, lakini sio kazi ndogo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ananijalia, napambana kidogo kidogo, mambo inaenda vizuri na yataenda tu kama mimi ninavyojimudu mwenyewe, kama ninavyojisimamia vitu vyangu, nitasimamia pia vitu vyao kidogo kidogo hivi. Lakini pia mtu yoyote kama anataka kutusupport pia mlango uko wazi, kwa sababu ni vijana tunahitaji wasonge mbele. Wote ni kujaribu kupush vijana ambao wako mitaani ambao wana talent lakini hawajapata nafasi, ndio lengo langu hivi.
Bella, mimi na swali moja kwanza, hongera sana kwa kusupport vijana na nini.
Asante sana.
Support imekuwa ngumu sana, watu wanaogopa kuwashika vijana kwa sababu wanahisi vijana kishatoboa anasepa. Sasa kwanza nataka nianzie, hii ni lebo official, ndio nawatambulisha kwamba ni lebo wako chini ya CBO. Tuambie mikataba ikoje? Wana mikataba tayari vijana, kwa sababu tayari ni lebo na tunajua masharti ya lebo ni vijana lazima wawe na mikataba yao na vitu kama hivyo.
Ndio.
Wewe kwako wewe imekuwaje? Na kama ni mikataba ipo basi imekaaje?
Okay, mimi sidhani kama ni mara kwanza ni deal na vijana. Unakumbuka Malaika Bendi ni nimedeal na watu wengi na watu wengi wameshaondoka pale. Yeah. Kwa hiyo na experience ya kwamba mtu namuwekea hela na anaondoka, najua vizuri. Kwa hiyo nisingekata tamaa kwamba nilipofanya tu Malaika ile ngoma kwanza, uko wapi mpenzi wangu na kuhitaji, ilivyohiti tu watu wakaondoka, wale waimbaji wakaanza kuona kama imehiti, wamekuwa mastar, walianza kuleta jeuri, wakataka wakaondoka, walitaka kila mtu aanzishe kama ajitegemee. Niliwatakia kila la heri, lakini nilisikitishwa kuona kwamba hakuna mtu ajeweza hata kupeperusha bendera yangu, kwa sababu leo mtu akitoka kwangu for good ni vizuri anapeperusha, utasema alikuwa kwa ChristianBella, inakuwa hata mimi msife narudi kwangu. Lakini nilisikitika kwamba waimbaji wazuri walitoka, lakini mpaka leo sijasikia hata msanii mmoja ambaye anafanya vizuri. Inaonekana kwamba kwa kupata baraka, nisiseme baraka, labda ilikuwa sio wakati sahihi, lakini hao wana mikataba zao. Of course huwezi kufanya kazi bila mikataba kwa sababu tuna invest. Lakini sidhani kama ni wafunge kivile kama ni wamiliki maishani, no. Wao pia itabidi watambue kwamba Nawaambiaga kwamba mimi natumia energy yangu, natumia pesa zangu. Siku mikataba zikiisha, mtu akitaka kuondoka for good na kwa vizuri kuliko kuondoka kwa vibaya. Umeelewa? Kule unavyoenda wewe uking'ara, na mimi nitasikia raha. Napokea hata Tigo Pesa, boss, nimepiga show kama tatu hivi, chukua hata 500,000 hivi. Anachonga boss, nimetaka kuachia ngoma yangu mpya. Pale tushafanya kazi labda miaka 10, miaka 30 huko mbele tushaachana, lakini tuishi kama familia kwa sababu tunavyoishi sasa hivi tuko kama familia. Lakini ya mbele hatujuagi. Lakini of course it's lazima tuongee tu, tuangalie kwanza sasa hivi. Huwezi ukitaka tu kuangalia kwamba kesho wataondoka, huwezi kusaidia, huwezi kufanya hivyo. Na experience nishakuwa na wasanii wakaondoka. So najua ninachokifanya, lakini pia nawapaga ushauri, nawapa ushauri kama vijana. Lengo langu kuu niwaone waende mbele. Sio kwamba watakaa kwangu milele. Nataka kitoke kwangu nafasi ambao wataweza kutengeneza mazingira ya jina zao. Hata wakienda sehemu nyingine wakiwa wanafanya vizuri, hata mimi nitakuwa nasikia raha, kwa sababu ukitaja jina mtu lazima useme wa ChristianBella. Ukitaja huu kwa mfano hata kama Harmonize na Diamond, hata kama kuna tofauti, lakini Harmonize popote atakavyokwenda unajua ni Diamond, unajua msanii alikuwepo, msanii wa Diamond. Umeona hiyo? Tayari ni sifa inarudi kwa Diamond, hata kama wana tofauti kidogo. Kwa hiyo ndo hata kama hao siku ambao wataondoka, reference yao itakuwa ChristianBella. Yeah.
Okay, umetaja list ya EP yako na mmoja kati ya wasanii ambaye pia umemtaja mkubwa pekee ni Isha Mashauzi. Na asilimia kubwa nimeona umeshirikisha watu ambao hawana majina kihivyo. Unasema umemtaja Mr. Champagne, ndio msanii wa Burundi kama sijakosea. Kitu gani kimepelekea mpaka ukaamua kufanya kitu kama hiki? Kwa sababu najua una washikaji zako wasanii wakubwa, watu kama wakina FQ, wakina Joh Makini, wakina Diamond, wakina Ali Kiba hawapo kwenye EP yako. Kitu gani kimetokea?
Nilitaka kwanza nisishirikishe watu. Lengo langu ilikuwa nisishirikishe watu. Nilitaka niimbe mwenyewe. Umeona? Huwa sometimes sio muda wote ufanye collab. Sio muda wote utegemee kwamba niimbe na mtu fulani hivi itakuwa inaonekana kama unataka boost za watu. Niliamua kwanza niimbe ngoma, ndio maana ngoma nyingi nimeimba mwenyewe. Na Isha Mashauzi msanii mkubwa, kwa sababu nilimshirikisha Isha Mashauzi kwa sababu nilikuwa na deni naye. Nilikuwa na deni ya kuimba na Isha Mashauzi tangu zamani. Nilivyofanya ngoma ambayo ilikuwa na mdundo, ilikuwa na beat yake ilikuwa kama mduara hivi. Nikaona kama anafaa mtu ambaye anaimba taarabu, ana uzoefu na kama taarabu au vitu kama za miduara hivi. Nikaona kama nimweke dadangu Queen of the Best Melodies Isha Mashauzi. Sikutaka kwamba nianze kwamba kila ngoma nitafute, wote ni marafiki zangu. Wako wengi kwenye industry ambao wasanii wakubwa. Lakini nafikiri Isha Mashauzi ni msanii mkubwa. Na Mr Champagne sio msanii wa hapa, ni msanii wa Burundi. Naye pia nilikuwa na deni ya kumsupport kwa sababu nataka sana, pia ni mdogo wangu ule Mr Champagne. Na ni msanii mkubwa Burundi, sio Tanzania, lakini kule Burundi ni msanii mkubwa sana. Ukiuliza Warundi wote wanajua yeye ndo anachangamsha Burundi kwa muziki. Yeye ndo anachangamsha sasa. Kwa hiyo sio msanii mdogo. Mr Champagne msanii mkubwa sana Burundi. Isha Mashauzi msanii mkubwa sana hapa. Na lengo langu lilikuwa nijitume mimi, niimbe mimi. Ali Kiba, Ommy Dimpoz, Swim Weusi, wale wote wanangu, niki request kwamba nataka collab hakuna mtu atakataa, lakini sikutaka nifanye hivyo iwe labda tu aone ngoma hii na Joh Makini, ngoma hii sijui Ommy Dimpoz, ngoma hii Ali Kiba, ngoma hii Harmonize, sio nini. Sikutaka kwanza hivi, lakini hiyo siku pia ikifika nataka nifanye hivyo, nitafanya.
Sawa. Bella ni mmoja wa wasanii ambao walitajwa kwenye listi na Fally alipokuja Tanzania. Aliulizwa mmoja wa wasanii ambao anawaadmire sana na anawafuatilia kutoka Tanzania. Alimtaja Bella, akamtaja Barnaba, akamtaja Alikiba, I think wasanii hao aliwataja. Naamini kuna namna ulishia kufanya kazi na Fally, sio sana, lakini kuna namna mshie kuingia ingia mkafanya nayo kazi. Kwanza inakupa picha gani hiyo Fally kutaja kwamba mmoja wa wasanii ambao wanawakubali sana kutoka Tanzania, lakini pia kwa ukubwa ambao Fally aliuelezea kwako wewe, unahisi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava au Tanzania kwa ujumla, heshima unaipewa ile ambayo unahisi inastahili?
Okay, swali nzuri sana. Fally kusema kweli sijafanya naye kazi. Sijafanya na Fally kazi, nimefanya na baba yake Kofi. Na Fally ni big brother. Ukiangalia kwenye industry wao ndio wametutangulia tangu zamani. Mimi sijaanza bado kuimba, Fally alikuwa tayari star. Fally ni mtu mzima sana. Fally ni mtu mzima, ni kaka. Kwenye mziki na kwenye age ni kaka, lakini anajua ninachokifanya, tunajuana, yani kwamba tunajuana. Tunajuana vizuri. Tunajuana vizuri kwa sababu star yoyote ambaye anaishi Kongo, star yoyote ananijua kwa sababu wanajua kwamba kuna ChristianBella anafanya mziki Tanzania, Ni ndugu wetu, ngoma zinalia Kongo, wanajua kila kitu, wanajua vizuri. Kwa hakuna star ambao Kongo yeye asiyenifahamu. Ndio maana wananishirikisha kwenye ngoma zao. Yeye kuja kunitaja ni ishara kubwa kuonesha watu kwamba ninachokifanya wanaikubali, kwa sababu Wakongo ni wagumu sana kukubali vitu. Wanakuwa wagumu sana. Ukiona paka nashirikishwa kwa mtu kama Werrason kwenye albamu yake, wananiita, wananishirikisha kwenye albamu zao. Sio huyo tu wa mwisho. Wasanii wengi wa Kongo sasa wananishirikisha kwenye albamu zao. Kuna albamu zingine zinatoka, mtaziona nimeshirikishwa, ni wasanii wakubwa wa Kongo wananishirikisha kwenye kazi zao. Ni ishara kubwa kuona kama wana respect, kwa sababu ni wakaka wagumu sana kukubali vitu. Wana respect. So nikisema kwamba kama kupewa heshima Tanzania, no, siwezi kulazimisha kwamba nipewe heshima kwa nguvu, lakini mimi najitambua who I am. Najitambua vizuri sana. Sihitaji mtu anijaze kwamba nipewe kile heshima tu lazima. Nikipewa sana, nisipopewa pia I don't care, niko vizuri tu. Mimi sio mtu kulalamika, kulialia, no, labda sehemu fulani sijapewa heshima. No, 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 no. Nafikiri mnaonioga mimi sihangaiki kwenye amunionage nahangaika kwenye media naongea ongea, si mnajua. Mimi sifanyi fanyi maongea au maana napita huko naongea, napita huko naongea, na mimi sio tabia zangu. Na enjoy, najijua. Najua ninachokifanya na najua maisha yangu naendesha vipi, na najua ninachokifanya. Na enjoy kabisa, niko free sana, hamna tatizo. Na enjoy vizuri, sio lazima nipewe heshima. Chochote ambao msanii mkubwa anaweza kafanya, mimi pia naweza kafanya. Tanzania nafasi chochote ambao msanii mkubwa wa Tanzania anaweza kuifanya, mi nipo katika list ya wasanii ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa. Kuanzia vitu mbalimbali nazifanya, lakini mimi sio mtu kulopoka lopoka na media nianze kuongea ongea au nianze kulalamika. Ya, niko fresh, kanipa heshima. Sio lazima Watanzania ni wa force kwamba simuona Fally kasema, simuona Fally kasema nahitaji sio nani, no, itaonekana ya vipi bro, mbona again kwa it makes sense. Yeah, man.
Tupe siri ya mafanikio yako ya kufanya shows nyingi sana. Mara nyingi tunakwenda kwenye Instagram unaposti sana. Leo uko Geita, leo uko si Dodoma. By the way,
Bro, mazee kama nimesweat mseme nijifute.
uko fresh, uko sawa.
Sio nitilike tu jasho au sio? Niko fresh eh? Ah. Swali nzuri sana hiyo, twende.
Tunaona pia unafanya shows zingine hata nje ya nchi. Na juzi kati tumekuona umeposti huko Marekani.
Ndio.
I'm not so sure kama ulienda kwa ajili ya show au ilikuwa nini.
Ndio. Ndio, ndio.
Tupe siri ya mafanikio.
Siri ya mafanikio yangu nimetengeneza background fulani nzito sana. Mimi Bella nashukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana simulishi hangaiki. Nimetengeneza msingi ya maana. Muziki wangu naishi milele. Muziki yangu nilio convince watu kama ukitaka best live show muiteni Christian Bella. Hii imekaa kwenye kichwa cha watu hivi. Ndio maana nipo katika top 3, niseme top 3 ya wasanii ambao wanaitwa kufanya live show mikoani, sehemu mbalimbali, kuanzia Dar es Salaam, show za kulipwa kuanzia Dar es Salaam mpaka mikoani. Nafikiri inaweza hata naongoza kwa kuitwa kufanya show za mikoa. Nafikiri kama mtu anabisha tunaweza kaulizana. Nafikiri mkifanya utafiti mtaona nani anaitwa kwa mapromota sana mikoani, watakwambia Christian Bella. Kile sehemu ukienda, Christian Bella alikuwepo hapa, Christian Bella alikuwepo hapa, Christian Bella atakuja mwezi ujao. Na afu kitu kizuri ni kwamba hawanichoki, sichokwi na watu yani. Nimeanza hii kazi tangu 2006. Hakuna sehemu naenda ambao unakuta show inakuwa hamna watu. Nikifanya hapa nikirudi tena watu vile vile, nikifanya watu wanajaa. Shangwe kama kawa, nafikiri mnakuwa na post. Shangwe yanaamsha watu wanaimba ngoma zangu hata za 2006. Yako wapi mapukisikia nimeku, watu wanaimba ngoma za zamani. Sijajua kumbe we ni musaliti. Christian Bella asubuhi imefika, baby wangu sura ya Barbie nishike. Yo ngoma kibao. Kwa hiyo sina mafanikio, unaweza kusema kwamba nimetengeneza mziki fulani wenye heshima, kwamba watu wame notice kwamba huu mziki imekaa kwenye mfumo wa live. Hata nikiimba Bongo Flava lakini bado naipeleka kwenye mfumo wa live. Kwa hiyo watu wananiamini muda wote, wananihitaji, na pia mashabiki hawanichoki. Kila muda nikwambia nini, list zangu na bookings miezi mitatu mbele, miezi minne tayari na ratiba za show. Naweza nikaenda Mwanza kwa mwezi mara mbili najaza vile vile. Naenda sehemu mkoa moja mara kwa mwezi mara mbili tatu, watu wanakuja vile vile. Na pia najua kuheshimu watu, najua kuishi na watu. Hamna kitu kizuri kama ku respect people, unajua kuishi na watu, una deal na watu vizuri na respect, naheshimu kazi yangu, naheshimu kwanza kazi, naheshimu watu. Mtu alinipa heshima, mimi namrudishia heshima. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo imenisaidia sana. Hata nisipokuwa na ngoma mpya ambayo ina trend bro, mimi napiga tu show. Yaani sio lazima niwe na hit song mpya ili niitwe kwenye show. Hata nisipokuwa na hit song mpya, ngoma zangu zote nimezifanya zinanibeba yani mpaka miaka hata 30 40 ijao. Yeah.
Sawa, Bella, mimi nina matatu. Mojawapo ni
Umezungumzisha show, tunaona vijana.
Nilinunua nyumba ya kwanza hapa mwaka gani, majirani hivyo yani, alafu nitakuja pia Tanzania nionyeshe vipi naishi vipi, ila labda kuna documentary, lakini sio kukaa tu inaanza kushoot na kuweka kwenye mitandao. Yeah, nafikiri ndio hivyo. Ukija kwenye swala DIAMOND, no, sina tatizo lolote na DIAMOND. Sina tatizo lolote na DIAMOND. Sijui kwa nini watu wanasemaga kwamba, sijui kwa nini sio wewe mwenyewe ndio umejiuliza swali. Watu washaniuliza hiyo maswali mara kibao. No, sina tatizo lolote na sidhani kama yeye ana tatizo na mimi. Sijui. Sidhani kama yeye anaweza kuwa tatizo na mimi au mimi naweza kuwa tatizo naye. Watu huwa na maswali mengi kuhusu mimi na DIAMOND, lakini sasa sijui nijibu vipi. Kuhusu WASAFI FESTIVAL kutoniita. No, walikuwa wananiita, lakini sidhani kama yeye ndo anapanga, sijui kama yeye ndo anapangaga list, lakini ilifika wakati walinitafuta. Kuna wakati nilitafutwa, lakini walikuwa wananikuta mimi niko tayari booked. Mimi ukiniita mimi kama bro njoo wiki ijayo tuna show, unipati. Kusema kweli unipati hivyo. Ukitaka kunichukua kwenye show lazima unitafute mwezi kabla. For good tu, nafikiri unaelewa. Ukitaka kunipata kwenye show, hata juzi wameniita mimi kwenye watu wa Cheka. Nilisikitika sasa, sio mara ya kwanza. Ni mara wanne ile Cheka nafikiri ya Wasafi, Cheka Comedy. Ili mara watatu wananitafuta ili ni perform. Kila wakinicheck, bro tunahitaji wiki ijayo, nasema bro mimi sio wa hivyo. Nipange mwezi nzima, tayari niko booked. Na kwa kana booking za mwezi miezi miwili kabla. Hata WASAFI FESTIVAL walivyonicheck nilikuta tu hivi kwamba tayari hiyo tarehe ambayo wananiambia mimi ni next week tayari na show. Na alinicheck, sidhani kama ni haikuwa DIAMOND, ilikuwa nafikiri wale wahusika ambao wanahitaji kupigia wasanii simu. Lakini kiufupi sidhani kama na tatizo na DIAMOND au tushai kupishana kauli au tushai ku no. Sidhani hatuna tatizo wote. Sijui labda upande wake, lakini sidhani kama yeye ana tatizo na mimi pia sidhani, labda yeye upande wake labda kuna kitu, lakini sidhani pia. Sasa sijaona. Lakini tukikutana, tunakutana kama wasanii, tunaheshimiana vizuri tu, tunasalimiana vizuri, tunaongea vizuri kama friends, kama wasanii tunasalimiana vizuri fresh yani.
Kuna namba yake?
Sina.
Unahisi labda kufanya kazi na Alikiba, kuwa karibu na Alikiba imepelekea yote?
No, sidhani. Sidhani kama ukifanya kazi na Alikiba ndio inaweza kapelekea wote. Ah, sidhani. Kwa sababu mimi mbona simpangii watu kuimba nao. Mimi siwezi kumpangia watu kufanya nao kazi. Nafikiri yeye pia ni professional, haizi kumind mtu kwa sababu anaongea na mtu fulani yeye aelewane naye. Na pia hata vitu vya kutoelewana zile ni watu tu wametengeneza hivi. Sidhani kama kuna tatizo kubwa kati ya Alikiba na DIAMOND. Umeona? Ni tu watu wanakuza tu vitu. Umeelewa? Na sidhani kama yeye anaweza ka ni mind kwa sababu nimefanya kazi na mtu, kwa sababu mimi siwezi kumpangia pia afanye kazi na nani. Umeelewa? Yeah.
Sawa, ishe nyumba kidogo, sorry, umegusia hapo una nyumba nyingi Kongo na hapa. Wengine wanaweza wakahisi labda amewezaje kumiliki ardhi Bongo, italeta maswali. Labda wafafanulie hiyo hapo, maybe labda kwa sababu ya watoto ama kuna jambo jingine, kwa sababu
Hapo ito sio maliza tayari. Ushamaliza. Unajua mimi nimezaa Tanzania na watoto. Simeisha hiyo. Ukiwa foreign unaruhusiwa. Naweza pia nishapata uraia, utajuaje? Naweza kuwa pia raia. Mimi na miaka 16 na zaidi hapa Tanzania. Maybe nina uraia. Bila uraia pia na haki ya kumiliki ardhi kwa jina la watoto wangu. Naweza kanunua kiwanja nikaweka jina la mtoto wangu. Nanunua nyumba naweka jina la mtoto wangu. Imeisha hiyo.
Bella, samahani nakurudisha kidogo kwa DIAMOND. Samahani, unafikiria fikiria wakati mwingine labda kumpa collab DiamondPlatnumz, kwa maana kwamba tumeona kazi nyingi umefanya pia na Alikiba.
Na Alikiba.
Tumeona asilimia kubwa umefanya kazi na Alikiba, lakini pia hatujawahi kuona ukifanya kazi na DIAMOND. By the way, tunafahamu uliwahi kufanya cover ya nyimbo yake, I think kama sijakosea. Wewe unamfikiria fikiria?
Na hii ni maombi ya mashabiki tangu wa miaka rudi huko. Kila mtu asilimia kubwa wale sio wale ambao wanapenda kuongea tu vitu havina maana. Watu wale ambao kuna mashabiki ambao wanapenda kukuza music. Tuna mashabiki wengi, unajua sio mashabiki wote kuna mtandao ndio wanatukana. Wale wanatukanaga si wahitaji mashabiki. Wale wenye mateam team sio mashabiki wale. Unajua mshabiki mzuri ni anayependa kote, anataka muziki kutukuza industry. Wale wanaopenda industry wasa lalamika sana kwa mimi na DIAMOND. Sasa sisi ni wasanii, unajua mimi nikitaka kuiforce naweza nikajisikia vibaya ndo tukachukiana. Kwa sababu naweza nikamfuata yupo tayari. Umenielewa? Nikimfuata yupo tayari nitajisikia vibaya, nitaanza kumchukia. Umenielewa? Nitaanza kumchukia kumbe hayupo tayari. Sasa vitu kama hivi zile zinatokea tu. Itatokea, kuna siku itatokea kama tutafanya ngoma. Hata mimi na hali hatukupanga, ilitokea tu.
Ikatokea tu kwamba itabidi tufanye ngoma, tukaitana kwenye same mood. Yaani kuna mtu ndo alipiga simu hiyo akatuweka kwenye conference call, akasema bwana sikiliza Bella, nimeweka hali kwenye nani bwana, tunataka muingie studio mfanye ngoma. Ah, kweli nani afanye? Abidadi. Kesho yake nikashangaa, twende studio, sisi wote tuko studio. Sasa imagine mimi nikianza kumforce labda Nasibu tufanye collab, labda hajanijibu kwamba nitakujibu baadaye, nitajisikia vibaya, nitaanza kumchukia. So siwezi kuforce, mimi na experience na mimi nimeanza kabla yake. Kwa hiyo na experience hata kabla, of course iko sasa hivi iko mkubwa, lakini mimi na experience sana na anajua kwamba nishaona vitu vingi pia za muziki, tabia za usanaa, za usanii, sorry. Sisi wasanii tuna tabia zetu kwenye umaarufu. Ukishakuwa maarufu kuna tabia zinabadilika of course. Ukishashika hela pia tabia zina change. Siwezi kujibu kawaida kama nilikuwa niko chini. Nikishakuwa juu sitakujibu. Umeelewa vitu kama hivyo? Sasa mimi nikamfuata labda nikapata majibu ambayo sio sahihi, nitajisikia vibaya. Ndio nakwambia kuna siku itatokea tuko na hivi vizuri. Shida sio Alikiba hata siku moja. Au Ommy Dimpoz, hakuna. Siku itatokea mtashangaa tuko studio. Mtaona kabisa tuko location. Tuko studio na Diamond. Najua hiyo kitu kipo kitakuja tu siku yoyote tu mtaiona tu. Lakini hicho kitu pia itatokea tu hivyo tu. Bwana twende, tukaenda. Yeah.
Sawa. Nadhani masuala yameisha. Tuwape nafasi na vijana nao.